Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Ninakukumbuka, yani I Miss You. Ni simulizi ya mapenzi msikilizaji, na kama nakumbuka tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 6 ni pale ambapo mtaalamu Clarence alikuwa amerudi kijijini kwao. Alikuwa na maisha fulani hivi akionekanika ni mtu mwenye hekima na busara, na kuna baadhi ya wazee na wamama na wababa walitamani mabinti zao wangeweza kupata bahati ya kuolewa au kuchumbiwa na Clarence. Hata mabinti wenyewe walikuwa wanamtamani sana Clarence, hivyo walikuwa hawakati kujipitisha tu mara kwa mara kwenye nyumba ya kina Clarence ili mradi tu kwamba aonekanike. Kwa nini sasa simpende Clarence? Ni msomi, ana hekima, ana busara, anajitambua, mpole, mkarimu. Alafu sasa alikuwa ni handsome kweli kweli. Kwa namna fulani hivi ni kwamba Clarence alikuwa anaonekana tofauti kabisa na vijana wenzake wa pale kijijini. Harakati za kuhakikisha kwamba ndugu zake wanafuata nyayo zake kwenye swala zima la elimu, Clarence alikuwa anawafundisha masomo mbalimbali kila siku majira ya usiku kabla hawajaenda kulala. Kwa wakati huo Clara ambaye alikuwa ndo mtoto wa pili kuzaliwa alikuwa anasoma kidato cha 3, alafu Klaus ambaye yeye ndo alikuwa ni kitinda mimba wao alikuwa anasoma darasa la 7. Klaus na Clara wote walikuwa vizuri darasani japo hawakufikia kiwango cha kaka yao kwenye swala zima la ufaulu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya 6. Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji, takujuza mengi zaidi ni kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Mtunzi akiwa ni Heli Mpili, mwite Silent Killer, director ni kwa msimuliaji wa simulizi tamu kweli kweli. Na kukumbusha tu kwamba ndani ya SMix App unapata sasa hivi kwa bei ya rejareja, yaani utapata sehemu ya 7 na ya 8, ya 9 na ya 10 pekee yake kwa bei ya chini kabisa. Lakini pia utaipata yote ikiwa iko full kwa bei poa pia, yaani utaipata kwa bei ya jumla mwanzo mpaka mwisho, unafungua unakula burudani. Sasa kwa kuanzia msikilizaji, kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tuendelee na sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Wiki mbili baadaye Clarence alipokea simu kutoka kwa mhadhiri mmoja wa kike ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Madam Betha. Madam Betha alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa na ukaribu sana na kijana Clarence. Ukaribu wao ulisababishwa na uwezo wa Clarence wa kufaulu kwa viwango vya juu sana katika masomo ya mwalimu huyo. Madam Betha alitokea kumpenda sana Clarence kutokana na bidii yake kwenye masomo pamoja na utiifu wa hali ya juu sana. Alimpenda kama mwanafunzi wake kwa kuwa kiumri Clarence alikuwa ni mdogo kiasi kwamba alikuwa anaweza kuzaliwa hata na huyo Madam Betha mwenyewe. Simu ya Clarence iliita na alipoangalia namba ya mpigaji aligundua kwamba alikuwa ni Madam Betha. Clarence akapokea simu chap chap kisha akategesha sikioni. Yes madam. Clarence mwanangu, unaendeleaje? Nipo vizuri kabisa madam, sijui uko. Huku pia kuna amani ya kutosha. Sikia sasa kijana wangu, nadhani kwamba zile ndoto zako sasa zinaenda kutimia. Lakini kuna shida kidogo imetokea kwenye taasisi zinazotoa scholarship, yaani udhamini wa masomo nje ya nchi kwa mwaka huu kutokana na machafuko ya kisiasa yanayoendelea kwenye mataifa mengi ya Ulaya na Amerika. Ila sasa chuo chetu kitatoa udhamini wa masomo kwa wanafunzi watano kwa ajili ya kusomea masters hapa hapa UDSM. Kuna orodha ambayo imeandaliwa na ina majina ya wanafunzi kama 10 ambao wanatakiwa kufanyiwa interview. Baada ya interview, wanafunzi watano watakaoonekana kwamba wanafaa basi watapata udhamini. Kwenye orodha ya watu 10 nimeona jina lako pia. Kwa hiyo basi kuanzia muda huu unaweza kutumia ujumbe kwenye email yako utakaokupa mwongozo kuhusu nafasi hizo. Hii ni siri tu ambayo nimekuibia mwanangu. Nimekufahamisha mapema tu ili uwe online kuangalia taarifa mpya kwenye email yako. Najua upo kijijini hivyo unaweza ukawa huna muda wa kuweza kuingia mtandaoni mara kwa mara kutokana na matatizo ya mtandao. Ndio maana nimeamua tu kuweza kufahamisha mapema. Kuwa makini mwanangu, changamkia fursa hii kwani ukipoteza utajuta sana. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Madam Betha yenye ara ya upendo ikiwa inasikika vyema kabisa kwenye simu ya Clarence. Madam, hivi si uniruhusu tu nikuite mama? Asante sana madam kwa kuendelea tu kunijali na kunithamini sana. Huu ni zaidi ya upendo kwangu. Siku zote umekuwa ukinisupport sana kwa marefu na mapana. Unanishauri na kunitia moyo. Asante sana mama. Usijali Clarence, nidhamu yako ndio ambayo inafanya mtu asichoke kabisa kukushika mkono. Mimi binafsi nishakuahidi kwamba nitakusaidia kufikia ndoto zako tu, cha msingi ni kwamba wewe kuendelea kufanya vizuri. Trust me. Hata kama ukishamaliza hiyo masters, basi nitahakikisha kwamba unaajiriwa hapa hapa chuoni bila kusota mtaani. Uwezo wako wa kufundisha ni mkubwa sana, hivyo chuo hakiwezi kabisa kukuacha mtaani au ukawafundisha wanafunzi wa chuo kingine. Thanks for your information madam. I'm ready for an interview anytime. Trust me, I will pass it in the name of Jesus Christ. Akamaanisha kwamba asante kwa taarifa yako mama, nipo tayari kabisa kufanyia usahili wakati wowote ule. Naamini kwamba nitafaulu katika jina la Yesu Kristo. No doubt kid, keep in hope because God is there for you.
Akimaanisha kwamba hakuna shaka mtoto, kuwa na matumaini kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yako. Alikuwa ni maongezi ya simu kati ya Clarence na mwalimu wake. Kwa Clarence alifurahi sana baada ya kupewa taarifa ile, japo bado haikuwa rasmi, lakini alijua kila kitu kitakuwa kama alivyokuwa ameambiwa kwa sababu alikuwa anamwamini sana Madam Betha. Wakati Clarence akiwa anafurahia muda ule, kumbe mama yake pia alikuwa yuko pale pale. Siku ile Clarence alishinda dukani pamoja na mama yake. Clarence, mbona unafurahi sana mwanangu? Kulikoni tena baba? Bibi mkubwa, si unakumbuka nilikwambia kwamba wiki ijayo nitakwambia kituo changu ambacho kinachofuata baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza? Sasa ile wiki ndio hii hapa. Na leo nataka kukuambia kitu gani ambacho kilichopo akilini mwangu kwa sasa hivi. Haya baba, niambie, nipo hapa makini kusikiliza sasa hivi. Clarence alitumia nafasi ile kuweza kumuuliza mama yake hatima ya mwisho kabisa ya safari yake ya masomo. Ukweli ni kwamba wakati Clarence anajiunga na chuo kikuu, ndoto yake ilikuwa ni kupata cheti cha shahada ya kwanza ili kimsaidie kwenye soko la ajira. Lakini sasa hivi kutokana na mwendelezo mzuri wa matokeo yake darasani, Clarence alijikuta anapata ndoto mpya kabisa. Ndoto hiyo ilikuwa ni kuendelea na masomo tena na tena, ambapo alikuwa anataka kusomea master's degree, yaani shahada ya umahiri. Wazo la Clarence lilichangizwa kwa kiasi kikubwa na Madam Betha, ambaye yeye alitokea kukubali sana uwezo wa Clarence darasani. Hivyo alimtaka aanze kuwaza kuhusu shahada ya udhamili kabla ya kufunga ukurasa wa masomo. Madam Betha alimsisitiza na kushauri Clarence kwamba aendelee kufanya vizuri kwenye masomo ili iwe rahisi kwake kuweza kupata nafasi hiyo. Na kwa kuwa Clarence alikuwa na uwezo wa kuongea na kuwafundisha watu na wakaelewa kwa marefu na mapana, Madam Betha alimwambia Clarence kwamba ana kila sifa ya kuwa mhadhiri, yani mwalimu wa chuo kikuu. Clarence, kama ungekuwa mwanangu wa kuzaa, basi ningekwambia usome masters kwa lengo la kuwa mhadhiri. Tena ningehakikisha kwamba nakusaidia kwa kila namna mpaka ungepata nafasi ya kufundisha hapa chuo. Lakini kwa kuwa ni mwanafunzi wangu, sikuambiwa mhadhiri kwa kuwa sina haki ya kuweza kuingilia ndoto zako. Haki yangu kwako ni kuweza kushauri tu kwamba kuwa mhadhiri na sio kukuambia au kukulazimisha. Kama utakubaliana na ushauri wangu, basi mimi binafsi nitakuwa upande wako kusaidia kufikia malengo. Sio wewe tu, hata uongozi wa chuo utaweza kabisa kukupa hata udhamini, kwa sababu watakutengeneza uwe ni mtumishi wao kwa manufaa ya chuo chao. Alafu ukiwa lecturer ni kwamba status yako ya maisha inakuwa imebadilika kabisa. Pesa, nyumba na magari yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Nadhani ukiamua unaweza, kijana wangu, kwa sababu wewe ni genius Clarence. Alikuwa ni maneno ambayo Clarence aliwahi kuambiwa na Madam Betha. Maneno hayo ndio yalikuwa yamejenga ndoto mpya kichwani mwa Clarence. Hakuwa na kipingamizi chochote juu ya ushauri wa Madam Betha. Lengo kuu la yeye kusoma ilikuwa ni kupata pesa ili kuweza kujikwamua pamoja na familia yake dhidi ya umaskini. Kwa nini akatae kuwa mhadhiri wakati hakuna mhadhiri maskini? Mara nyingi wahadhiri wengi vyuoni waga wanashindana kubadilisha magari kila mwezi kutokana na ukubwa wa mishahara yao. Vyuo ni taasisi zinazojitegemea, ndio maana huwezi kabisa kukuta mtihani ya chuo ikiwa inatungwa na kusahihishwa na baraza la mitihani. Vyuo waga vinajiendesha vyenyewe, hivyo mishahara ya wafanyakazi inalipwa na uongozi wa vyuo na sio serikali. Clarence hakuwa na sababu ya kuweza kupishana na gari la mshahara. Kwanza kabisa alipiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kuzidi kumshushia tu watu waliokuwa wanampigania kwenye safari yake ya masomo. Kuanzia hapo ndoto ya Clarence ilikuwa ni ya kuwa mhadhiri na lecturer. Ila jambo lile lilibaki kuwa siri ya watu wawili tu ambao ilikuwa ni Madam Betha na Clarence mwenyewe. Hakuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anafahamu kuhusu ndoto za Clarence. Hata mama mzazi pia Clarence alikuwa hajui chochote kile. Hivyo ile jambo ile siku alikuwa anaambiwa na mwanae kwamba anataka kusomea master's degree ili awe mhadhiri wa chuo kikuu, alishtuka sana kwa kweli. Hakuwahi kufikiria kama mwanae angeweza kwenda mbele zaidi ya pale. Mama alimwagiza degree, yani shahada, mtoto akaleta hiyo shahada na bado akaamua kutafuta master's degree, yani shahada ya pili kwa ajili yake mwenyewe. Mama, degree niliyoipata ilikuwa ni kwa ajili yako wewe. Mimi nitarudi tena chuoni sasa kwa ajili ya kuweza kuitafuta ya kwangu ili tulingishane. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Clarence mara baada ya kumuuliza mama yake juu ya ndoto zake. Isaiah. Yaani ila huyu Clarence bwana ana misifa nyie. Aya. Basi bwana, kile kilicho kimezungumzwa na Madam Betha wanakuambia hatimaye kilitokea. Zikiwa zimebaki siku chache kabla ya sherehe za mahafali kufanyika, Clarence alipokea ujumbe wa kuhitajika chuoni kwa ajili ya kuweza kufanyiwa usaili kuhusiana na masuala mazima ya udhamini wa masomo ya shahada ya pili, yani uzamili, yani master's degree. Kwa mara nyingine tena Clarence akarudi tena katika jiji la Dar es Salaam. Charles ndo alikuwa ni mwenyeji wa Clarence kwa kuwa rafiki yake hakuwa na makazi ndani ya jiji kwa kipindi hicho. Mpaka kufikia kipindi kile Charles na Clarence walikuwa walisharudisha ule urafiki wao wa awali, kwani Hakuna sababu ya wao kuendelea kuvunja urafiki kwa sababu tu ya mtoto wa kike. Clarence alikaribishwa kwenye chumba ambacho Charles alikuwa anaishi kwa wakati huo, licha ya kwamba wazazi wake walikuwa na nyumba kubwa na nzuri, lakini Charles hakutaka kuishi na wazazi wake ndani ya nyumba moja. Alichokifanya ilikuwa ni kwenda kupanga chumba ili awe huru kufanya mambo yake, hasa hasa yale yale ya kiutu uzima bana. Jumla ya wanafunzi 10 waliripoti chuo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa usaili kabla ya kuweza kupewa nafasi ya kuendelea na masomo ya shahada ya uzamili. Wanafunzi hao walikuwa wanatoka katika kozi tofauti tofauti na wote walikuwa vinara katika kozi zao. Walipofika chuoni walipewa maswali maalum ambayo yalikuwa yapo kwenye staili fulani hivi kama mtihani. Ilikuwa ni homework na kila mwanafunzi alikuwa anatakiwa kwenda kufanya utafiti wa kina kisha atengeneze ripoti sahihi kuhusu maswali waliokuwa wamepewa. Zoezi lile lilitakiwa kufanyika ndani ya siku 3 tu. Wanafunzi watano kati ya wale 10 ndio ambao walikuwa wanahitajika kupita na kwenye ule mchujo, hivyo wangepata nafasi ya udhamili wa masomo moja kwa moja. Mara baada ya kutazama yale maswali, Clarence alijikuta na tabasamu. Si unajua tena mtaalamu alikuwa na mahaba mazito sana na kitu kinachoitwa mtihani. Hapo Clarence alimkumbuka sana Lisa, lakini hakutaka kumpa taarifa kwamba alikuwa ameshaingia na Dar es Salaam. Kwa kipindi kile aliamua kuhamishia akili zake kwenye ule mtihani uliokuwa uko mbele yake. Clarence aliamini kwamba kama angekutana na Lisa kwa kipindi kile, basi akili na muda wake ungegawanyika na kupelekea matokeo yake mabaya upande wake. Ndani ya siku 3 zoezi likawa limekamilika na kila mwanafunzi aliwasilisha ripoti yake kwenye uongozi wa chuo kwa njia ya mtandao. Kitu pekee kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni majibu tu ya wanafunzi ambao wangefaulu kwenye ule mchujo. Majina yao yangetangazwa siku ya mahafali, ikiwa ni pamoja na kupewa pongezi kwa kupata bahati ya kuweza kuendelea na masomo ya ngazi za juu zaidi. Mara baada ya hilo zoezi kukamilika, Clarence hakurudi mkoani Mtwara kwa sababu zimebaki siku 3 tu kuelekea hayo mahafali katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kuwa kipindi kile alishakuwa huru, Clarence aliamua kumsurprise mpenzi wake Lisa. My lovely wife, upo wapi muda huu? Ah, nipo nyumbani nimekaa tu hapa na kumisi sana mume wangu. Kama kweli umenimisi basi njoo unione. Nipo stendi ya daladala huku mtaani kwenu hapa Sinza. Unautana na mimi baba? Ha, utana wewe sasa wa nini? Mimi nipo serious ujue. Njoo hapa stendi utanikuta. Clarence baba, usinifanyie hivyo jamani. Unajua mwenzako mimi naweza kuja kweli? Kwa hiyo uniamini mpenzi wangu? Unahisi labda nakudanganya sio? Wewe njoo, mimi hapa nakusubiri. Siondoke mpaka uje. Kama unaniamini basi utakuja, na kama uniamini basi endelea kukaa tu kwa usije. My dear. Najua unataka unifanyishe tu mazoezi ya kutembea. Mimi najua Clarence wangu upo Mtwara muda huu. Eh? Ah, sawa, kama sina kudanganya ila mimi naganda hapa stendi na siondoki mpaka uje kipenzi. Haya yalikuwa ni mazungumzo msikilizaji kwa njia ya simu kati ya Lisa na Clarence. Maana Clarence alimfikisha sana Lisa. Asilimia 99.9 Lisa alijua kwamba Clarence alikuwa anatania kwamba hayupo ndani ya jiji, lakini sasa nguvu ya upendo ikamfanya Lisa akajihakikishia kwa macho yake juu ya maneno ya Clarence. Bimdada aliamua kuondoka nyumbani kwao bila hata kuaga na kuelekea stendi ya daladala Sinza kwa kuwa hapakuwa na umbali kutoka nyumbani kwao. Na dakika 5 Lisa alikuwa tayari amefika kwenye stendi ya daladala ambako aliamini angemkuta Clarence. Bimdada alianza kuangaza macho huku na kule, lakini hakufanikiwa kumuona Clarence. Alichokifanya ilikuwa ni kutoa simu mfukoni kisha akampigia Clarence. Simu ikapokelewa kisha akaongea, lakini sasa cha ajabu ni kwamba sauti ambayo alikuwa anasikia kwenye simu Lisa alikuwa anasikia pia. Lisa aligeuka nyuma kutazama ili amuone yule ambaye alikuwa anazungumza naye. Lisa kuamini macho yake kweli aise, ilikuwa ni bonge moja la surprise kwenye mboni za macho yake baada ya kumuona Clarence mbele yake. Pale pale mtoto wa kike akamkumbatia bibi baba wake bana. My dear, si ulisema kwamba utakuja siku moja kabla ya mahafali, yani kesho kutwa? Sasa mbona muda huu upo ndani ya jiji? Umekuja lini Clarence na kwa nini hukuniambia? Lisa kamuuliza Clarence. Shusha pumzi mtoto wa kike. Hebu tafute sehemu nzuri hapa ili tuongee vizuri. Nitakupa majibu yote ya maswali yako kipenzi changu. Clarence akamjibu Lisa. Baada ya mazungumzo hayo, wawili hao waliamua kutafuta sehemu nzuri kisha wakaketi. Clarence akamueleza kila kitu Lisa kuhusiana na safari yake. Kilichofuata ilikuwa ni wapendanao kuendeleza mapenzi kama ilivyokuwa desturi yao. Siku moja kabla ya sherehe za mahafali, mama mzazi wa Clarence pamoja na mwanae walisafiri kutoka Mtwara na kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mahafali ya Clarence. Clarence alitakiwa kwenda stand ya mabasi kumpokea mamake pamoja na ndugu zake ambao walikuwa ni wageni kabisa ndani ya jiji hilo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa wanafamilia yao kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mnamo majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, basi lililokuwa limebeba familia ya Clarence liliwasili salama kabisa katika ardhi ya Dar es Salaam.
Familia iliteremka ndani ya basi kisha ikawa imeanza kuangaza huku na kule kumtafuta Clarence, ambaye aliwaahidi kwamba wangemkuta stendi akiwa anawasubiria, lakini sasa licha ya kuangaza macho huku na kule, lakini hakufanikiwa kumuona Clarence. Mama na wana walijikuta wakiwa wanachanganyikiwa ghafla, hawakujua ni kwa nini Clarence hakuwa yuko stendi mpaka kufikia muda ule. Mara mwisho kabisa aliwasiliana aliwaambia kwamba alikuwa yuko njiani na karibia kufika stendi, hivyo akiteremka tu kwenye gari basi wangeweza kumkuta chini akiwasubiri pale pale. Bi mkubwa akaamua kutoa simu yake na kumpigia Clarence. Kwa bahati mbaya sasa namba Clarence ilikuwa haipatikani kabisa. Kwa hakika hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwa familia ya Clarence. Hawakuwa ni wenyeji ndani ya jiji la Dar es Salaam, hivyo hawakujua ni wapi wangeweza kuelekea. Wakajaribu kupiga namba ya Clarence tena na tena, lakini simu ya Clarence ilionekanika kutokuwa hewani. Tumbo la uzazi likawa limeanza kuuma mama yake Clarence, kwani alihisi pengine mwanae alikutana matatizo kabla hajafika stendi. Mama alikuwa anamfahamu vizuri mwanae kwamba asingeweza kabisa kuzima simu akae kwa makusudi tu na kuitelekeza familia yake ndani ya jiji wasilolifahamu. Wakati wakaendelea kuvuta subira pale stendi, ghafla vijana wa mjini walipita na ile simu ambayo walikuwa wanaitumia kumpigia Clarence. Ese, yaani kama Clarence aliamua kukata shina la mawasiliano kati ya mamake na yeye, basi vijana hao kutoka Mbagala rangi tatu basi terminal waliamua kung'oa kabisa mzizi wenyewe. Kwa hakika ulikuwa ni mtihani mzito sana kwa familia ya Clarence. Ile furaha ya safari ghafla ikagubikwa na simanzi nzito sana. Mawazo yalikuwa ni mengi, ni vipi wangeweza kuonana na Clarence. Mara baada ya kuwaza sana, Clara ambaye alikuwa ni mdogo wake wa kike Clarence alitoa wazo kwamba waombe mwongozo wa watu ili wapewe ramani ya kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pengine angepata msaada kwa kuwa Clarence alikuwa ni mwanafunzi wa chuo hiko. Wazo lilionekana kuwa ni zuri, hivyo wakaomba mwongozo kwa wenyeji kisha wakaanza safari ya kuelekea UDSM Main Campus. Walipanda daladala kutoka Mbagala rangi tatu mpaka Ubungo, kisha waliteremka na kutembea kwa mguu kufuata barabara inayoenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wa Clarence hali haikuwa shwari baada ya kupata ajali ya gari wakati akielekea stendi kuwapokea ndugu zake pamoja na mamake. Clarence alikuwa amenusurika katika ajali iliyokuwa imehusisha magari mawili ambayo alikuwa amegongana na kusababisha vifo kadhaa na wengine kujeruhiwa. Ajali ile ilikuwa imetokea mnamo majira ya saa 9 alasiri na mpaka kufikia saa 11 jioni Clarence alikuwa amepoteza fahamu baada ya kupata mshtuko pindi magari yale yalipogongana. Kwa bahati nzuri ni kwamba Clarence alikuwa amepata majeraha madogo madogo tu sana, sana katika mikono yake. Baada ya kukatwa na vioo, tukio la ajali lilipokuwa limetokea. Vijana hao walitumia fursa ya kuiba mali za wahanga wa ajali eneo lile, ambapo ilipelekea Clarence kupoteza simu yake kwani alikuwa hajitambui kabisa. Mpaka kufikia majira saa 12 jioni Clarence akarudisha fahamu zake na kujikuta yupo katika hospitali ya Muhimbili. Mtaalamu alikumbuka vizuri tukio la mwisho kabisa kutoka kabla hajapoteza fahamu. Dakika zile zile daktari aliingia ndani ya chumba kisha akamwambia Clarence kwamba Mungu alikuwa yuko upande wake, kwani hakuwa na tatizo lolote ile mwilini, hivyo alitakiwa kwamba apumzike pale hospitali kwa siku moja kisha angeweza kuruhusiwa kuondoka siku iliyokuwa inafuata. Clarence alimuelewa vizuri daktari, lakini alipokumbuka kuhusu mama yake na ndugu zake pale pale akapandisha wazimu. Akajiuliza maswali mengi sana kuhusu familia yake, ni wapi wangeweza kuenda ili hali hawakuwa na mwenyeji ndani ya jiji. Mama yake alikuwa anafikiria nini kuhusu yeye? Baada ya kukumbuka kuhusu familia yake, Clarence hakuna sababu ya kuendelea kubaki pale hospitali. Abaki afanye nini sasa? Kwa amani ipi? Kwanza kabisa Clarence alimwomba muuguzi fulani hivi simu yake kisha akaandika namba ya simu yake ambayo ilikuwa kichwani mwake na kuipiga. Samahani, namba ya simu nayoipiga haipatikani. Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imesikia kwenye simu baada ya Clarence kupiga namba za mama yake. Wakati Clarence alivurugwa sana. Alipiga tena na tena, lakini sauti iliyosikika haikubadilika kabisa. Namba ilikuwa haipatikani kwa kuwa vijana walishaiba ile simu. Pale pale Clarence akaamua kutoroka hospitali na kwenda kuitafuta familia yake. Jitihada za Clarence kuitafuta familia yake ndani ya jiji lile ziligonga mwamba kabisa. Mtaalamu aliwatafuta bila mafanikio. Mara baada ya kwenda stendi ya mabasi kuwakosa, hakujua ni wapi tena angeweza kuelekea. Hivyo alijikuta tu akiwa anapata maumivu ya kichwa kwa kuwaza sana. Clarence akahisi kumkosea sana mama yake ambaye alikuwa amejitoa kwa ajili yake kuja kumpa ushirikiano kwenye sherehe yake ya mahafali. Upande wa mamake na Clarence pamoja na wanaye walionekanika maeneo ya chuo kikuu Dar es Salaam wakiwa wanazungumza na walinzi wa zamu mnamo majira ya saa 12 za jioni. Walimsimulia mlinzi kile kilichowafanya wawe pale mpaka kufikia muda ule. Shida yao kubwa ilikuwa ni kusaidiwa namna ya kuweza kumpata Clarence, iwe ni kupitia simu au kufikishwa mahali ambapo alikuwa anaishi. Kwa bahati mbaya sasa, kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha likizo, hivyo hakukuwa na wanafunzi wala walimu kwenye mazingira ya chuo. Swala la wao kupata msaada wa kuweza kuonana na Clarence ilikuwa ni gumu sana, maana mlinzi alikuwa hamfahamu kabisa mtu wa kuitwa Clarence.
Mama na wana walijikuta wakiwa wanachanganyikiwa huku wasijue ni wapi wangeweza kwenda jioni ile, wakati mlinzi akiwa anaongea na mamake Clarence. Kwa muda mmoja hivi alikuwa yuko ndani ya maktaba ya chuo akiwa anajisomea katika kipindi kile cha likizo. Yule mwanadada alikuwa anajisomea kule maktaba, alikuwa anamuona yule mlinzi akizungumza na yule mama kupitia dirishani. Yule mwanadada alipomtazama vizuri yule mama pamoja na wanae, aliwakumbuka wakati akiwa yuko ndani ya gari kuelekea pale chuoni. Wale watu walipita njiani wakiwa wanatembea kwa mguu kuelekea njia inayoenda chuoni. Dakika za baadaye yule mwanadada alitoka ndani ya maktaba kisha akaelekea mahali alipokaa gari lake. Kabla hajaingia ndani ya gari aliitwa na yule mlinzi wa chuo. Mwanadada aligaili kuingia ndani ya gari, badala yake akaitikia wito wa walinzi. Dada, samahani sana. Hivi unamjua mwanafunzi anaitwa Clarence hapa chuoni? Mlinzi akamuuliza yule mwanadada. Clarence, hilo jina nalifahamu lakini kwa sura simfahamu. Yule mwanadada alijibu, da, sasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo huwezi kutusaidia kumpata mwanafunzi anayeweza kufahamiana na Clarence? Mlinzi akamuuliza tena yule bimdada. Kwa kweli sina mawasiliano na mtu mwenye ukaribu na huyo mtu. Kwani kuna shida gani afande? Bimdada akauliza. Unasikia binti, hawa ndugu zake na huyo Clarence. Hivi unavyoona ni kwamba mlinzi alianza kumsimulia mdada sababu ilizowafanya familia ile ya Clarence kuwa pale muda ule. Hapo sasa nimeelewa. Poleni sana kwa changamoto ya safari mlizoipata. Mimi naamini Clarence amewatafuta na mpaka muda huu bado anawatafuta. Simu mlioibiwa ndio chanzo matatizo yote. Naona kwa muda huu kitu cha msingi zaidi ni nyie kuweza kupata hifadhi kwanza, alafu mengine yataeleweka tu hiyo kesho. Kwa kuwa kesho ni mahafali, basi Clarence ni lazima tu atafika naye kwenye sherehe. Hivyo mtaweza kuonana. Yule dada aliongea kisha akawa ameaga na kuanza kupiga hatua kuondoka. Alitembea hatua kadhaa kisha akalifikia gari lake. Kabla hajafungua mlango alisimama kisha akawaza kwa sekunde kadhaa. Aligeuka nyuma na kuwatazama wale ndugu wa Clarence. Kuna huruma fulani hivi kama imemwingia bimdada baada ya kugundua kwamba wale watu bado walikuwa wanahitaji msaada na kwa ile mazingira ilikuwa ni ngumu sana kuweza kusaidiwa na yule mlinzi. Pale pale bimdada alibadili maamuzi yake kisha akawarudia tena wale watu. Alipokuwa amefika aliwaomba waondoke pamoja kwa ajili ya kuweza kuwatafutia hifadhi kwa siku ile, maana usiku nao ulikuwa unakaribia kuingia. Mama na wana hawakuwa na chaguzi nyingine zaidi ya kukubali msaada wa bimdada. Walipakizwa kwenye gari kisha wakaondoka eneo lile la chuo. Kutokana na hali ya mazingira nyumbani kwao, bimdada alishindwa kuwapeleka wale wageni kwao, hivyo aliamua kuwatafutia hoteli nzuri ya kupumzika. Bimdada akalipia gharama za chumba kwa siku mbili, kisha akalipia bili za chakula ambacho wageni wale wangeweza kukitumia usiku ule. Ilikuwa ni hoteli nzuri sana na yenye gharama kubwa mno, kiasi kwamba mama na wana walijihisi wapo kwenye pepo hivi duniani kwa haraka haraka. Bimdada alionekanika kuwa alikuwa na uwezo wa kifedha, japo hazikuwa nyingi sana, lakini kwa kiasi zilikuwa zinamtosheleza na chenji kubakia. Mama, ngoja mimi niwache kwa muda huu leo na kesho mtaishi hapa. Na kuhusu chakula kuna mhudumu ambaye atakuja kupokea oda zenu hapa kisha atawaletea. Msiogope chochote kile. Kuweni huru kabisa kuanzia sasa hivi. Agizeni chakula mle na mshibe. Ondoeni kabisa mawazo kuhusu Clarence kwa kuwa mpo salama kabisa. Kesho asubuhi nitakuja hapa kuja kuwapitia ili niwapeleke kwenye sherehe za mahafali kule chuoni. Naomba msiondoke kabla sijafika hapa. Cha msingi ikifika kesho asubuhi basi jiandaeni kabisa ili mimi nikija hapa tupate kifungua kinywa na kisha tutaondoka. Sawa eh? Hiyo ilikuwa ni kauli ya Bimdada kwenda kwa mamake na Clarence. Baada ya kuzungumza kauli hiyo, Bimdada aliamua kuondoka na kuacha mama na wanae kwenye kile chumba. Mama na mdogo wake Clarence walibaki wakiwa wanamtafakari kwa umakini yule Bimdada. Walishindwa kujua anastahili kuwa katika kundi gani. Kama ni peponi, basi Bimdada alikuwa hastahili kabisa kuwekwa pepo pamoja na Silent Killer. Yaani Bimdada alikuwa anastahili kwenda kwenye pepo la VIP. Kile alichokuwa amefanya Bimdada haukuwa msaada tu, bali ulikuwa ni upendo uliopitiliza kwa familia ile. Siku iliyofuata Bimdada alienda pale hoteli majira ya asubuhi kabisa. Kama alivyokuwa ameahidi, aliwakuta wageni wake wameshajiandaa tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye sherehe ya mahafali kama alivyokubaliana. Kabla ya kuondoka, waliagiza kwanza kifungua kinywa, aliwapakiza wageni wake kwenye gari kisha waliondoka kuelekea chuo kikuu Dar es Salaam ambako sherehe ya mahafali ilikuwa inafanyika. Shamra shamra nyingi zilionekanika kuwa katika maeneo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kufuatia tukio lile la sherehe ya mahafali. Maandalizi yalikuwa yamekamilika kwa 100%. Majukwaa, viti, meza zilikuwa zinawasubiri tu wahusika waketi ili shughuli ianze. Watu mbalimbali wakiwemo wazazi, wahitimu, walimu na viongozi walianza kuwasili kwenye eneo la tukio. Wakati mgeni rasmi akiwa anasubiriwa, wahitimu walianza kupokea wazazi wao kwa furaha kisha kuwakaribisha kwenye viti maalum vilivyokuwa vimeandaliwa kwa ajili ya wazazi, na kila mhitimu alionekana kufurahi kwa kuiona familia yake ikiwa imewasili eneo la tukio, isipokuwa Clarence tu. Clarence naye alikuwa hana furaha kabisa kwenye ile shughuli ya mahafali, Kukosekana kwa furaha yake ilisababishwa na kutoiona familia yake kwenye eneo la tukio. Clarence alijihisi mpweke kabisa. Hivyo alibaki tu kwenye kiti akitafakari mengi kuhusu mama na ndugu zake. Wakati Clarence akiwa anaendelea kuwaza, kuna gari likawasili muda ule. Ghafla binivu, Clarence alimshuhudia ndugu yake wa kiume Klaus akiteremka ndani ya ile gari. Kabla hajapepesa macho vizuri, akamwona pia mdogo wake Clara akiwa anateremka ndani ya ile gari. Mtaalamu hakuamini macho yake. Alihisi labda alikuwa anaota vile, au pengine ilikuwa ni wenge lake la kufanisha watoto wa watu na ndugu zake. Kwanza wao na magari binafsi wapi na wapi. Clarence alihisi labda kwamba wale watoto ni wa familia nyingine kabisa ya kishua. Wakati Clarence akiwa anawaza vile, ghafla akateremka mamake bwana ndani ya ile gari. Hapo sasa Clarence akaondoa fikra za kufananisha. Yani kwenye dunia anayoishi aliamini kwamba kuna mama Clarence mmoja tena hafanani na mtu yoyote yule na hastahili kabisa kufananishwa. Pale pale mtaalam alichomoka kwa spidi akamkimbilia mamake. Mamake na alipomwona mwana alimkimbilia kwa spidi hivyo akajiandaa kumpokea. Mara baada ya kumfikia mamake, Clarence alimkumbatia huku akitokwa na machozi ya furaha, na walitumia kama dakika moja hivi wakiwa wapo kwenye kumbato la upendo kati ya mama na mwana. Lakini sasa wakati wamekumbatana sasa, mara tena mlango wa lile gari ukafunguka na alitoka mtu ambaye aliipeleka familia ya Clarence kwenye ile sherehe. Hakuwa mwingine bali ni bimdada mstaarabu. Clarence alipomtazama kwa umakini yule bimdada alimtambua sura, haikuwa ngeni kabisa machoni mwake. Alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza pale pale chuoni UDSM. Yule mdada ndio yule aliyekuwa ni gumzo pale chuoni kutokana na uzuri wake. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanamshindanisha na Lisa kwenye kipengele cha uzuri. Hakuwa mwingine bali mwanadada mwenye utu na utulivu wake, Sharon. Namuongelea Sharon. Sharon vs Lisa. Eh bana, this is I miss you bana. Kamnabisha, tuendelee, tutajua kwamba nani ambaye atamkumbuka nani. Umeona bana? Pisi kali nyingine hii hapa. Tutajua tu msikilizaji. Mimi director ni mtunzi ni Heli Mpile. Na kukumbusha ndani ya S-Mix mambo yamenoga kule sasa hivi. Hauna haja ya kulipia simulizi episode ambazo umesikiliza. Lipia unazotaka kusikiliza. Yaani kwa mfano hii ni ya 7, lipia kuanzia ya 8, ya 9, ya 10 kwenda huko mbele. Kwa bei ya episode zile ambazo unataka kusikiliza tu. Ni ndani ya S-Mix app mambo yamekaa hivyo kwa sasa hivi. WhatsApp pia ni mambo ni yale yale 0677062012. Kaka kutulia msikilizaji, tujamaliza sehemu ya 7, bado tunaendelea. Burudani inogile. Tuendelee. Mama, nisamehe sana kwa kushindwa kuja kuwapokea stendi. Kuna matatizo makubwa sana ambayo nilikuwa nimekutana nayo nilipokuwa niko njiani kuja kuwapokea. Sijawatelekeza kwa makusudi mamangu. Clarence aliongea kwa amemkumbatia mamake. Usijali mwanangu, hata mimi najua kabisa kwamba hukufanya makusudi kutuacha stand. Hayo mambo tuyaache tu, kwani tutazungumzia baadaye. Jambo la kushukuru ni kwamba sisi wote tuko salama kabisa. Binti unayemuona hapa ndio ambaye ametusaidia kwa kila kitu mpaka kufika hapa. Mengi tutazungumza baadaye mwanangu. Kwa sasa hivi tutilie maanani tu kwenye mahafali. Mamake Clarence aliongea. Mama nenda kukaa kwenye jukwaa lile pale la wanafunzi wenzangu. Huyo Clarence ataonesha jukwaa maalum kwa ajili yenu nyinyi wazazi. Kwa sasa hivi ngoja kwanza niwaache. Tunaona baada ya shughuli kukamilika. Sharon aliongea kisha akaanza kupiga hatua kulifuata jukwaa ambalo alikuwa ameketi wanafunzi wenzake ambao hawakuwa wahitimu. Sharon, Clarence akamuita bimdada kwa sauti ya juu sana. Sharon akasimama kugeuka nyuma mara baada ya kusikia kiitwa. Sharon, asante sana kwa ajili ya familia yangu. Pia asante sana kwa ajili yangu pia. Clarence aliongea kwa kuonyesha ishara ya kumshukuru Sharon kwa kutumia mikono yake. Sharon alimtizama Clarence kisha aligeuka na kuanza kuondoka bila kujibu chochote kile. Clarence aliwaongoza ndugu zake pamoja na mama yake hadi kwenye jukwaa maalum la wazazi. Hatimaye shughuli ya mahafali ilianza mara baada ya mgeni wa heshima kuwasili kwenye ile sherehe. Matukio yalifanyika kwa mpangilio kulingana na ratiba husika. Clarence akateuliwa kusoma risala kwa niaba ya wahitimu wenzake. Zoezi lilikuwa jepesi sana kwa Clarence kwani alitema Kiingereza fasaha kabisa mbele ya umati wa watu mpaka mgeni mheshimiwa alikutana na tabasamu. Mwisho wa risala kila mtu alipiga makofi kuanzia walimu, viongozi na wanafunzi na hata wazazi pia ambao walikuwa wanaelewa lugha hiyo iliyokuwa inazungumzwa na Clarence. Kwa hakika risala ilinyoka kwa marefu na mapana. Baada ya risala fupi ya wahitimu, Mr. mgeni mheshimiwa alisimama kutoa hotuba kwa niaba ya serikali ya jamhuri kuhusiana na mikakati endelevu ambayo ilikuwa inafuata katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, Ulifika muda wa wahitimu kuweza kukabidhiwa vyeti vya kuhitimu elimu ya chuo kikuu. Kila mhitimu alijipatia cheti cha elimu chenye taarifa zake. Zoezi lilokuwa linafuata baada ya makabidhiano ya vyeti ilikuwa ni utoaji wa zawadi binafsi kwa wahitimu. Zawadi za vyeti zilitolewa kwa wanafunzi bora kwa kila kozi. Clarence alipata cheti cha mwanafunzi bora katika kozi za sayansi na kompyuta, lakini pia akatangazwa kuwa mwanafunzi bora kitaaluma katika wahitimu wote wa mwaka ule katika kozi zote pale UDSM. Clarence alijikuta akiwa anapata cheti kikubwa zaidi kuliko wahitimu wote kwa mwaka ule. Itoshe tu kusema kwamba Clarence alikuwa ndo baba lao, lakini pia uongozi wa chuo ulitangaza majina ya wahitimu watano ambao walikuwa wamepata bahati ya udhamini wa masomo ya shahada ambayo ilikuwa inafuata baada ya kuhitimu ile ya kwanza, ni bachelor degree. Sasa alikuwa anatakiwa kusomea masters degree, yani shahada ya uzamili. Clarence alikuwa ni miongoni mwa wahitimu watano ambao majina yao yalikuwa yametajwa kupata nafasi ya huo udhamini. Kwa alikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Clarence mpaka kufikia hatua ile. Kila mtu mwanafunzi aliyekuwa amehudhuria ile sherehe alitamani kuwa kama Clarence. Wazazi wengi walimuonea wivu mama Clarence. Yaani badala ya kutamani watoto wao wangelikuwa kama Clarence, wao walitamani Clarence ndo angelikuwa ni mtoto wao. Ikumbuke kwamba wakati sherehe hii ikiwa inaendelea, Lisa pamoja na wazazi wake walihudhuria pia, kwa sababu Mary alikuwa ni mmoja kati ya wahitimu waliokuwa wameshiriki kwenye yale mahafali. Miongoni mwa wazazi ambao walikuwa wamempongeza Clarence na kutamani kama angelikuwa mtoto wao walikuwa ni wazazi wa Lisa. Lakini pia Lisa yeye alijikuta akiwa anazidi kumpenda Clarence kutokana na zile sifa ambazo alikuwa amejipatia mtaalamu kwenye yale mahafali. Lisa alitamani kwenda mbele ya umati wa watu na kujitangaza kwamba yeye ndio Mrs. Clarence. Kama nyuma mafanikio ya kila mwanaume kuna kuwa na mwanamke, basi nyuma ya mafanikio ya Clarence, Lisa alijiona kwamba ndo yeye. Nguvu ya kwenda mbele na kumkumbatia na kumbusu Clarence aliikosa baada ya kukumbuka kwamba wazazi wake pia walikuwepo kwenye ile mahafali. Lisa alishindwa kabisa kuinua mguu wake na kusogea mbele kwa ajili ya kumpa hongera mpenzi wake. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wamegusa sana mafanikio ya Clarence alikuwa ni bimdada Sharon. Sharon alitamani sana miaka miwili baadaye kwenye mahafali yake na atangazwe kama alivyotangazwa Clarence. Sharon alikuwa na uchu sana wa kufanya vizuri kwenye masomo kuliko mtu yoyote yule. Zoezi la kutoa zawadi binafsi lilimalizika. Kilichofuata ilikuwa ni muda wa wahitimu kuweza kuungana na familia zao na kukata keki na kupiga picha za pamoja kama sehemu ya kumbukumbu. Kila mhitimu alikuwa ameungana na familia yake na walionekanika kufurahi sana huku wakiwa wanakata keki na kulishana. Jambo lile lilikuwa tofauti kabisa kwa Clarence, kwani mama yake alifika kwenye ile sherehe bila keki. Zile changamoto alizokutana nazo mamake Clarence tangu alipokuwa amekanyaga kwenye ardhi ya Dar es Salaam zilimfanya asahau masuala ya keki za mahafali. Wakati Clarence na familia yake wakiwa wanatafakari namna ya kuweza kupata keki, Sharon alikuwa anawatizama na aligundua kitu alichokuwa anawaza. Bimdada alikumbuka vyema asubuhi ile ya siku ile kabla hajaenda kule hotelini kuwafuata ndugu wa mamake Clarence, alipitia kwanza supermarket kisha akanunua keki ya mahafali kwa ajili ya Clarence. Sharon alifanya vile kwa sababu alijua bi mkubwa hakuandaa keki kwa ajili ya mwanae, na pia lile wazo lilimpotea kabisa kwa kuwa hakuwa na uhakika kama mwanae angeweza kumkuta chuoni kwenye sherehe ya mahafali. Kwa kuwa Sharon aliamua kubeba msalaba wa ile familia, basi aliamua kulimaliza kabisa jambo lile. Alinunua keki kisha alihifadhi kwa siri bila bi mkubwa kuweza kujua. Akapanga kuwapatia ile keki endapo tu ingeweza kuhitajika. Kama isingehitajika basi angebaki nayo mwenyewe. Baada ya kukumbuka tukio hilo, Sharon alitoka kwenye jukwaa ambalo alikuwa amekaa kisha akaelekea mahali ambapo alikuwa amepaki gari. Alipofika alifungua mlango kisha akawa amefungua boksi na kuelekea kule alipokuwepo Clarence na familia yake. Aliwakuta ameketi kwenye viti huku meza ikiwa tupu, wakati kwenye meza za wenzao kulikuwa na keki na mishumaa. Sharon akatua mezani kile kiboksi kisha akawaambia kwamba afungue lile boksi kisha waendelee na sherehe. Baada ya kufanya hivyo, Sharon aliamua kugeuka nyuma na kuanza kupiga hatua kuelekea kule kule alipokuwa amekaa mwanzo. Alipiga hatua chache, Sharon akakumbuka kitu. Aligeuka nyuma na kuona na familia akiwa ametamaki huku akiwa na nyuso za tabasamu. Congratulations Clarence. Sharon aliongea maneno ya kumpa pongezi Clarence huku akiwa amenyosha mkono na kumnyoshea kidole gumba ikiwa ni ishara ya kukubali uwezo wake. Kauli ya Sharon ilimfanya Clarence akose neno sahihi la kuweza kujibu, kwani mambo yaliyokuwa yamefanywa na mdada huyo yalikuwa ni makubwa kweli kweli upande wake. Clarence alijikuta akiwa anashika upande wa kushoto wa kifua chake kisha akainamisha kichwa chini ikiwa ni ishara ya kupokea pongezi zile kwa hekima na uadilifu kweli kweli. Ile keki iliyoletwa na Sharon ilikuwa na jina la Clarence, kwa maana ya kwamba Sharon aliandaa ile keki kwa ajili ya Clarence na sio kwamba eti ilifika pale kwa bahati mbaya. Lakini pia ile keki ilikuwa ya gharama kubwa sana tofauti na keki za wengine. Tukio lile wakati naendelea, Charles alikuwa anashuhudia kwa kuwa familia yao ilikuwa karibu sana na meza ya kina Clarence. Charles alishangaa kuona ukaribu wa ghafla tu kati ya Clarence na Sharon.
Sharon alikuwa anafahamika kama mtoto wa kishua pale chuoni na ilisadikika mzazi wake mmoja ni mwalimu pale chuoni, lakini haikufahamika ni mwalimu yupi. Lakini pia mzazi wake mwingine alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini. Da, huyu Konde Boy ana nyota sana ya kupendwa na mademu wakali yani. Chazi alijisemea moyoni baada ya kuona Clarence akiwa ameletewa keki ya gharama kubwa sana na Sharon. Clarence alianza kukata keki na kuanza kula na familia yake. Wote kwa pamoja alitamani sana Sharon naye angeweza kujumuika pamoja nao, lakini haikuwezekana. Wakati akiendelea kukata keki, ghafla Lisa alifika kwenye meza yao. Kwanza kabisa alimsalimia mama mkwe wake mtarajiwa pamoja na ndugu zake Clarence, ambao mmoja alikuwa ni kama wifi yake na mwingine shemeji. Lisa akamnong'oneza Clarence kwamba alitoroka kwenye meza ya familia yao kwa lengo la kuja kuonana na mama mkwe mara moja, hivyo asingeweza kabisa kutumia muda mrefu kumpa ushirikiano kwenye zoezi la kukata keki. Clarence akamuelewa Lisa, hivyo alichokifanya ilikuwa ni kumtambulisha tu Lisa rasmi kwa mamake na ndugu zake kwamba yule alikuwa ndo mkwe wake mtarajiwa. Mama na wanae hawakumpinga Lisa kwa kuwa lile ndo lilikuwa ni chaguo la Clarence. Mama alifurahi sana kumfahamu mkwe wake na alimpenda kwa kuwa alionekanika ni binti mwenye upendo kwa mwanae na pia alikuwa ni mpole na mkarimu. Kitu pekee ambacho hakikumfurahisha mamake na Clarence ni mavazi ya Lisa. Ila hakutaka kuyajadili kwa kuwa anafahamu zama zilikuwa zimebadilika bwana. Tayari walikuwa wameshaingia kwenye zama za umdhaniaye ndiye kumbe siye na umdhaniaye siye kumbe ndio. Ni zama za watu wanaovaa hijabu na mabaibui kuwa ni wachafu kuliko wanaovaa vimini na suruali za kubana. Zama za watu wanene na walionenepa kuwa na maradhi kama vile ukimwi kuliko watu wembamba na waliokonda. Zama za wasomi wa sheria kuwa mstari wa mbele kuvunja sheria kuliko wasiojua chochote kuhusu sheria. Kwa hakika ni zama ambazo hutakiwi kuishi kwa ukalili. Baada ya kuwaza hivyo, bi mkubwa hakutaka hata kumhukumu Lisa kisa eti nguo alizokuwa amezivaa. Hivyo alimuonesha upendo na ushirikiano wa hali ya juu sana kwa dakika zote walizokuwa pamoja. Baada ya burudani na shangwe za hapa na pale, hatimaye shughuli ya mahafali ilimalizika rasmi mnamo majira ya saa 9 alasiri. Watu walianza kurudi majumbani mwao wakiwa wameambatana kifamilia. Lisa alimwaga mkwe wake na shemeji, kisha aliwaahidi kwamba jioni ya siku ile angewatembelea kule hotelini walipokuwa wamefikia. Mbali na hayo, alimwahidi Clarence kwamba usiku ule wa siku ile watakaa pamoja kwa ajili ya kumpa pongezi za kuhitimu shahada yake ya awali. Baada ya kumaliza kuaga, Lisa alienda kuungana na familia yake, kisha wakapanda gari binafsi kuelekea nyumbani kwao kumalizia shughuli ya mahafali ya Mary. Clarence na familia yake wao walikuwa wanapiga hesabu za kukodi bajaji iwapeleke katika makazi yao. Clarence alitoka mara moja na kwenda kutafuta bajaji. Aliporudi alikuta familia ipo ndani ya gari la Sharon. Hey Clarence, tunakusubiri wewe hapa, panda tuondoke. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanadada Sharon ikimtaka Clarence apande kwenye gari. Clarence hakuwa na namna zaidi ya kupanda katika gari ambalo familia yake ilikuwemo. Alimuomba samahani dereva wa bajaji kwa usumbufu aliomfanyia, kisha akapanda kwenye gari na bila kuchelewa safari ilianza kuelekea kwenye hoteli waliofikia mama Clarence na wanawe. Baada ya mwendo dakika kadhaa walifanikiwa kufika salama kwenye ile hoteli. Kwa kuwa ratiba za Mike na Clarence ilikuwa ni kuondoka ndani ya jiji asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata, Sharon aliamua kuiaga rasmi familia ile na kuitakia safari njema. Mzazi wa Clarence pamoja na wanae wote akiwemo Clarence waliongea maneno mengi sana ya kumshukuru mwanadada Sharon kwa kile alichokuwa amewatendea. Mengi waliyazungumza kuonesha ni jinsi gani walishukuru na kuthamini msaada wa bimdada huyo. Machache kati ya mengi yaliyozungumzwa yalikuwa ni kama ifuatavyo. Sharon mwanangu, naweza kukiri kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mamako anajivunia kwenye hii dunia ni kukuzaa wewe. Sura yako inasadifu kabisa moyo wako, matendo yako yanasadifu imani yako, fikra zako zinasadifu baada yako. Kwa kweli natamani sana ungelikuwa ni binti yangu Sharon. Nashindwa kujua nitawezaje kulipa wema ulionitendea katika familia yangu. Sioni cha kukupa ili kuweza kulipa japo theluthi ya mazuri ulionitendea sisi. Nachoweza kukifanya kwako ni kufanya tu maombi kwa Mungu wetu ili azidi kukulinda siku zote za maisha yako. Na kuombea kwa Mungu akupe furaha kwenye siku zote za maisha yako. Lakini pia sitoacha kukuombea upate amani ya moyo kwa kupata mume bora katika maisha yako ya baadaye. Endelea kuwa na moyo wa huruma na kuwasaidia watu wengine wenye shida mwanangu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mamake Clarence kwenda kwa Sharon. Usijali mamangu, hekima ambayo iliyowazunguka nyie ndio ilinipa nguvu ya kuweza kuendelea kuwasaidia. Itoshe tu kusema kwamba hata mimi nashukuru sana kwa kunishukuru. Mwisho ya yote, sifa na utukufu tumpe Mungu tu kwa kuwa yeye ndiye ambaye alinipa uwezo wa kuweza kuwasaidia. Tuendelee kumwomba Mungu kwa kila gumu tunalokutana nalo, Sharon alijibu. Mama Clarence alivua rozari yenye msalaba katika shingo yake kisha akamkabidhi Sharon. Sharon mwanangu, sina kikubwa cha kuweza kuachia kama kumbukumbu, lakini kukupatia hii hapa kama zawadi yangu kwako. Kwa kila gumu utakalopitia, Kuanzia wakati huu basi shike hapa rozari kwa mikono yako miwili, kisha fumba macho yako usali na umuombe Mungu kwa imani ya kuvusha kwenye gumu lililoko mbele yako. Sali kwa imani zote, Mungu wetu ni mwema, lazima tutakuvusha. Mama Clarence aliongea. Sharoni alipokea kwa mikono miwili ile rozari kisha akamshukuru bi mkubwa. Ila kaka Clarence, umefeli wapi jamani? Wewe ndo alikuwa anafaa kabisa kuwa wifi yangu jamani, au ulikuwa humuoni chuoni? Ah jamani, dada Sharon yese, na wewe si wewe wifi yangu tu jamani. Clara aliongea kiutani. Alafu dada ujua anaendana. Si umeona kabisa mama kampa dada Sharon nusu ya kipande cha rozari alichopanga kumpa shemeji yetu, yaani mchumba wa Clarence. Kwa sasa hivi kipande kimoja cha rozari anacho dada Sharon na kingine anacho kaka Clarence. Klausi alizidi kupigilia msumari utani dada yake Clara. Swala lile lilikuwa linazungumzwa kiutani utani tu kwa wote pamoja, walijikuta wakiwa wanacheka tu kwa kuwa jambo lile alikuzungumzwa kiuhalisia. Clarence na familia yake walikuwa wanajua kwamba Sharon bila shaka ana mpenzi wake, na pia Sharon alikuwa anajua kwamba Clarence alikuwa na mchumba tayari na alishamjua. Lakini sasa licha ya kwamba kauli za ndugu wa Clarence ilikuwa ni za utani, ila kuna ukweli ulikuwemo ndani yake. Ile kauli ya Klaus kwamba nusu ya rozari aliyopewa Sharon ilikuwa kwenye himaya ya Clarence, huo ulikuwa ni ukweli mtupu, kwani mara zote Clarence alikuwa ananing'iniza rozari yenye msalaba kifuani kwake na aliitumia kama ngao ya ulinzi kiimani ya dini yake. Lakini pia ile kauli ya kwamba mama yake Clarence alipanga kumpa mchumba wa Clarence ile rozari ilikuwa ni ya kweli kabisa na ukweli ndani yake. Mama Clarence alipanga kumpa Lisa ile rozari siku ambayo angeweza kuonana, maana alimpenda sana mkwe wake kipindi walichokuwa wanawasiliana kwa njia ya simu. Lakini mara baada ya kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam alijikuta anabadili maamuzi yake. Sharon ndo alipewa ile rozari badala ya Lisa. Isaiah. Hivi kwa nini simulizi zetu inaitwa I Miss You? Haya maneno yamezungumzwa na muhusika gani humu ndani? Nani anamkumbuka mwenzake na kwa nini amkumbuke? Kwa nini ameenda wapi? Bana. Hapa sasa ndo tumekuja kuianzia simulizi yetu msikilizaji. Yaani balaa juu ya balaa, ilikuwa Chazi na Clarence dhidi ya Mona Lisa. Leo ni Mona Lisa Sharon dhidi ya Clarence. Simulizi iko hapa msikilizaji, lazima mtu amisi mtu. Mimi director wenu sina mengi. Ilikuwa ni mwisho wa sehemu ya 7 msikilizaji. Na kukumbusha kwamba unaweza kununua kuanzia hapo kuendelea mbele ndani ya S-Mix App na ukazipata bila kusubiri tena. Au nunui za nyuma, umeshasikiliza msikilizaji, nenda katafute 7, 8, 9, 10, 11, 12 ziko zimepangwa hivyo na unalipia zile ambazo unataka kusikiliza tu, au sio bana? Basi tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 8 kama kawaida, bampa tu bampa. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Unaweza kununua kwa bei ya jumla au kununua rejareja sehemu unazotaka. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. YouTube channel ni bure kabisa, endelea kusubiria. Simulizi Mix hapa, au sio bana? Yeah.